Wa ugonjwa wa COVID-19 uliathiri pakubwa sekta ya uchimbaji madini kaunti ya Taita Taveta. Kaunti hiyo inajivunia utajiri wa rasilimali za tsavorite, tanzanite, dhahabu na manganizi, lakini sasa kuna mwamko mpya kwa wakazi wanaotarajia kuanza kufaidika na rasilimali hiyo baada ya kampuni moja ya madini kurejelea shughuli. Keith Simiyu na maelezo zaidi.
Kijiji cha Mbambarenyi, eneo bunge la Mwatate. Hali kame hapa ni taswira kamili ya maisha wanayopitia wakazi eneo hili. Tunamkuta Mark Stevenson, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Universal Resources International, akiendeleza ukaguzi wa eneo lilipotengewa kiwanda chake. Anasema ana imani kuwa sekta ya madini Kenya itaimarika licha ya janga la corona.
Our predictions are that we should be looking at a bit between 6 to 8 months on the outside. The COVID has actually put a big halt on a lot of the system. I mean, even to go and buy equipment today and have it shipped here where the goods were arriving here within 3 months, we're now looking between 4 and 5 months.
When COVID struck in 2020, I think as with any other business or industry in the world, it was hit quite significantly. Most of the mining operations at the beginning of 2020 had to be shut down. And I think towards the mid of 2020 or beginning of the third or fourth quarter of 2020, we then opened up the mines and released all of the restrictions for working in the mining areas as long as the miners were working in compliance with COVID.
Mradi huo wa kima cha shilingi milioni 600 unatarajiwa kutoa mchango mkubwa kwa jamii na nchi.
Kuna vijana wengi tu walikuwa hawana kazi na tayari sasa hivi tuko na vijana karibu ya 30 wako hapo wanafanya kazi na wanapata mapato yao kila siku.
We are trying to find the estimate of the manganese ore bodies as a metal ore, and we found some promising numbers that could really push forward Kenya in the mining sector.
Kampuni hiyo imewezesha miradi kadhaa ya kijamii kando na kutoa nafasi za ajira.
Walivyokuja, kitu cha kwanza wametuchimbia maji. Sasa tukaona hawa watu ni watu wazuri kwa ujumla, maana si shida yetu kubwa huwa ni maji hapa hivi Taita Taveta. Unaona? Kwa upande wa ajira pia wameajiri vijana hapa hapa, hawajatoa vijana kutoka kando.
Hii kampuni itatufanya tuwe na mwelekeo mkubwa sana. Kama sisi watu wa hapa kulikuwa dry sana, lakini sasa hii tunaona tunapata riziki hapa hapa kwa hii kampuni.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.